Watu wa tasawufi ndio walioeneza ilmu, na wao walikuwa wakenda kwa akhlaqu nubuwa, wameipata ile tazkia, wamesoma ile tarbia, wakenda pahali wakawavuta watu kwa akhlaqi zao. Wengine hata walikuwa hawazungumzi, kama tunaopiga mfano kila siku, Sharif Saidi babu yetu alikuwa hazungumzi. Si kama mimi uzungumza za kuzungumza hapa mpaka saa 5 za usiku mkachoka nyinyi kusikia. Yeye alikuwa hazungumzi. Amekwenda akafanya dawa mji kama Uganda kule Wari, tunao ule ustadhi wa Wari pale, muulizeni yule pale ustadhi wa Wari. Akaenda kwao akaonana na Wabulushi alikuwa wako pale, na mmoja alikuwa ni mzee Haji Hamisi. Akamwambia Haji Hamisi, wewe vipi wewe? Hapa kuna Waislamu wangapi? Haji Hamisi akamwambia, Sharifu, watu hapa wagumu kusilimu. Akaambia nyinyi hamutaki kuwasilimisha au ni wao hawataki kusilimu? Akaambia Sharifu wao. Akaambia mimi nitawasilimisha, lakini kwa masharti, nifungulia mlango wa duka. Akafunguliwa mlango wa duka, niekea vitu, akaekea vitu, ikawa akiuza sukari, majani utoa bure. Ukaenda kununua mchele, mafuta upatiwa bure. Ukaenda kununua hiki, hukupa kitu kidogo, kibiriti bure. Wale wazee wakashangaa, wakaenda, Sharifu wewe namna gani wewe? Wewe wafanya nini? Akaambia hii ndio dini yetu ya kusaidiana. Hii dini yenu mzuri. Sisi tumekuwa wazee hatuwezi kusilimu, lakini hawa watoto wetu wachukueni nyinyi.
Takbir.
Angalia akhlaq. Akapatiwa watoto. Watoto wakakaa na Sharif Saidi. Baada ya muda watoto upeleka habari nyumbani, sisi ule Mwarabu twala na yeye sinia moja. Haiwezekani. Tunavyowajua hawa Waarabu hawa, licha kula na nyinyi hata salamu alaikum hawapiji. Urongo, urongo. Ambia twala sinia moja. Wakenda siku hiyo ghafla wakaona Sharif Said amekaa na watoto wadogo wadogo, miaka 5 6, wala sinia moja. Wale wazee wakaathirika, kaambia Sharif Said, hawa watoto tumekupa ni wako, watukue. Sasa kabila zima limekuwa Waislamu kwa ajili ya tabia tu, tazkia,
Takbir.
kwa ajili ya tasawuf. Hii ndo, na kila pahali enda ukasoma Gharbi Nil, sehemu za magharibi hizi, soma sehemu zenu, soma tarehe namna ilivyokuja Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo. Soma Uislamu, wacha sehemu za Indonesia kule, sehemu za Indonesia usiulize kule, utaona imeletwa na watu wa Turuk. Sasa ilipoonekana hizi Turuk au tasawufi hufanya kazi, ikaanza kubomolewa sasa, kupingwa. Hawa watu husilimu wingi kwa njia hii, wata tuipinge. Kuipinga nini? Haifai. Sasa kitu gani hakifai kikubwa? Kitu gani? La, hizi ni siasa za kubomolewa. Zikikosekana tabia, sasa zimekosekana tabia, Waislamu sasa hawana tabia. Twatukanwa sisi, twapingwa. Mengine makosa ni yetu, japokuwa tutajitetea, lakini makosa ni yetu. Makosa ni yetu. Wewe uende pahali tu ulepue watu 300 400 wafe, alokuwemo na asokuwemo, makosa ya nani? Wala taziru waziratun, alotukana ni mwingine. Mimi nikikutukana mtoto wangu hufai kumpija. Mimi ni mimi, wala kum fil qisasi hayatu. Mimi ni mimi, na mimi nimekufanya nini? Nimekutukana, pangine malipo yako na wewe ufanye nini? Unitukane. Lakini leo nimekutukana wewe unipige uniue. Lakini hii ni njama za kuonesha kwa Uislamu hauna tabia. Leo ukienda Europe, ukienda Amerika, watu wasilimu kwa ajili ya tabia za Kiislamu. Watu wamekwenda na akhlaki tu za Kiislamu, watu husilimu kila siku. Makanisa yabadilishwa kuwa misikiti. Hebu enda kaulize kwa walipijwa, walitoa jizia, walifanya lolote, lililowafanya nini? Akhlaq, tabia, tazkia. Na ukisoma asili utaona yarudi katika ulama utasawuf, wanazuoni wa tasawuf. Kila mmoja kullun ya'malu ala shakilatihi farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Lakini sisi twashuhudia kuwa tasawuf imefanya kazi kubwa katika ulimwengu, imefanya kazi kubwa huku kwetu. Sisi kwetu tu maulidi yamesilimisha watu kadha wa kadha. Sasa mtu kama ataka hasomi hiyo tena, sikwambii usome, nakupa mfano tu. Maulidi Amesilimisha watu. Kuna kasida moja hutolewa mahaba yake nabia moyoni ameniingia, sitaki kusoma mambo Ramadhani, pengine mambo haisomo maulidi. Ile kasida ilitolewa, kuna mtu mpaka leo yuko naingia katika mitandao utamuona yuto Ali Karisa, tuko naye, alisilimu kwa ajili ya kusikia kasida hiyo tu.
Sallu ala nabi.
Yeye akaenda kusilimisha familia yake mzima. Sasa leo wewe mimi nikisoma maulidi usilimisha watu, kisha leo utaniambia vipi nisisome maulidi mimi? Namkumbuka ule mmoja katika zamani alikuwa waimbaji, sijui aitwa sijui Sami Yusuf, sio? Sami Yusuf. Nakumbuka siku moja huko katika hadharati Abu Dhabi kule, na hupiga yeye zile ala zote zile. Kabla ya kuanza kasida yake alizungumza sema, watu husema kwa hizi zafaa au hazifaa, lakini mimi kwa ajili ya hizi husilimisha watu.
Naam.
Kwa kutumia hizi na nasilimisha watu. Mwenyezi Mungu atupe baraka, tushikane na tasawuf, tuwasomeshe watoto wetu tasawuf. Na tasawuf ni hiyo, ni kusafisha moyo. Tusafisheni moyo wetu, kila mmoja amuone mwenzake uko kwenye sawa. Kitu sahali ni hicho, kila mmoja moyo wake uweko sawa na mwenzake. Mimi niko hivi na wewe uko hivi, mimi niko najiona niko sawa. Man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid. Na makosa makubwa ni kwa wewe ujione wewe ndio uko kwenye sawa, wengine. Idha sami'tum rajula yaqulu halaka nnasu fahuwa ahlakuhum. Ukisikia mtu sema watu wameangamia, basi alioangamia wa kwanza yeye. Alijua vipi kwa watu wameangamia?
Tayib.
Ulijua vipi kwa watu wameangamia? Ila ujue ule kuangamia namna fulani. Mwenyezi Mungu inshallah atukubalie amali zetu, atukubalie ibada zetu. Hii mwezi wa Ramadhani waenda, Mwenyezi Mungu swala zetu tunazozifunga, saumu zetu swala zetu tunazoziswali, saumu zetu tunazozifunga, Qur'ani zetu tunazozisoma, kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu atakabali. Twajua sisi wenyewe nyoyo zetu ni hizi chuki nyingi, hasadi nyingi, bughdha nyingi, midomo yetu ni hii, kutukana watu, kusengenya watu, kusema urongo. Ulimi wetu ni huu, hata kusoma Qur'ani haufai kusoma kwa mambo ambayo kwamba yatoka kwenye hapa kwenye midomo yetu hii ya urongo na kutukanana na kusingiziana. Lakini tumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliotuambia nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, na sisi tutarudi kwako, tuomba msamaha kwako. Mwenyezi Mungu tusamehe, Mwenyezi Mungu tusamehe, Mwenyezi Mungu tusamehe. Hakuna mwingine wa kutusamehe ila ni wewe. Ukitufukuza wewe hakuna kwa tutakwenda kwa nani kwa mwingine ila ni kwako. Wewe ndio uliotuleta duniani. Fa in taghfir fa anta lidhaka ahlun wa in tatrud faman narju siwaka. Ukitusamehe wewe ndio mwenye kusamehe, ukitufukuza tutakwenda kwenye mlango wa nani? Leo Mungu atufukuze kwenye mlango wake, tutakwenda kwa nani? Tutakula riziki ya nani? Tutapata afya ya nani? Tutakubaliwa na nani? Turudi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, yoyote mwenye kurudi kwake atampokea. Banagra'il baba wal maula alayhi atiya yu'ti jami'al amal hasha jazila al-ata narja walaidi khaliya. Subhana rabbi. Inueni mikono yenu mseme ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين. اللهم انظرنا بعين الرحمة، اللهم انظرنا بعين الرحمة، اللهم انظرنا بعين الرحمة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا في أمة محمد شقيا ولا محروما. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أجرنا من النار سالمين، وأدخلنا الجنة آمنين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، واجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Waambiwa ukisema ya arhamar rahimin mara tatu, milango ya mbinguni yote hufunguliwa. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar. Ukisema mara tatu milango yote hufunguliwa, huambiwa haya, omba utakalo. Na sisi inshallah tutaraji kabuli katika amali zetu. Wassalamu.